Ameyasema hayo wakati wa uzinduzi wa kamati za kupinga ukatili na mila potofu wilayani Kalambo mkoani hapa, ambapo amesema lengo la serikali ni kuhakikisha ukatili wa kijinsia na mila potofu zinatokomezwa katika jamii kwa kutoa elimu stahiki kwa wananchi. Amesema kamati hizo zitafanya kazi katika kata 23 za wilaya hiyo na kuzitaka kamati hizo kuhakikisha elimu waliopatiwa inawafikia wananchi wote kwa muda mwafaka.
Tumeandaliwa kuwa walimu wa kamati, tukatekeleze majukumu yetu haya tuliyoyapata hapa. Basi zile, kwa sababu napewa taarifa kwamba nimechaguliwa tu wawakilishi katika kamati zile za kata na kamati za vijiji. Basi mtakaporudi kule katika vijiji vyenu, mtakaporudi katika kata zenu, nendeni mkawe walimu, lakini mkawe wasimamizi. Sasa sisi tulioteuliwa hapa tujue kwamba tumebeba dhamana kubwa, tumebeba jukumu kubwa kwa kutembea na ajenda kubwa ya kitaifa. Twendeni tukaisaidie taifa letu, tutoke katika shida hii ukatili. Tuwe na ushirikiano, tukijua kabisa kwamba jamii zetu zimetuamini kutupa hili jukumu.
Mwezeshaji wa mafunzo hayo Faustina Vareri amezitaka kamati hizo kufichua matukio ya ukatili wa kijinsia sambamba na kuwachukulia hatua kali wahusika wa matukio hayo.
Ukiangalia kesi za kubaka ni nyingi, lakini chache tu zilizoenda mpaka mahakamani. Huko kwenye jamii zetu kulikoni? Ina maana kuna kitu kinafanyika. Sasa sisi ndio chumvi, tuende tukafichua haya majanga, tuyaseme hadharani, tuwasogeze. Hii kamati ya.
Mkurugenzi mtendaji kutoka asasi isiyokuwa ya kiserikali ya Skoda Samuel Mwaziunga amesema mradi huo utajikita zaidi katika kutoa elimu kwa jamii juu na namna ya kupinga ukatili wa kijinsia.
Msanzi na kata ya Katete. Mradi huu tutakuwa tunatoa elimu katika kata hizo, elimu kwa wanajamii jinsi ya kuepuka na mambo ya ukatili wa kijinsia. Mradi huu umefadhiliwa na shirika lisilokuwa la kiserikali linaitwa Foundation for Civil Society.
Mafunzo hayo yameshirikisha walimu wa shule za msingi na sekondari, wahudumu wa afya vijijini, waadhi, maafisa maendeleo ya jamii pamoja na watendaji. Kutoka halmashauri ya wilaya Kalambo hapa mkoani Rukwa, naitwa Baraka Rusaji.